Baadhi ya watu wengi wanapenda kusifiwa zaidi kuliko kuambiwa ukweli.
Mm. Eh.
Iwe kiongozi, iwe ni baba labda mwenye nyumba au mama au mtu yoyote, wengi hawapendi kuambiwa ukweli.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana.
Ndio.
Unasikia bwana, Mgogo umepoa sana, yani wewe tajiri bwana.
Mm.
Na sisi tunaona kwamba Mgogo, mbona Mgogo anakosea, ila hatumwambii ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Hili limekaje?
Unajua kwa hapo kuna mambo mawili. Labda nianze na napenda sana kuzungumza uhalisia. Kwa nature ya binadamu, binadamu ndani yake ana chumba kikubwa cha kupokea sifa, lakini ana chumba kidogo cha kupokea kukosolewa. Nature mwanadamu anapenda kusifiwa, ndivyo tulivyoumbwa.
Hata kama akiwa amekosea.
Yani ndio maana unaona tunasema hata sisi tuliumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu,
Wa Mungu. Na Mungu ni Mungu anayependa sifa. Ndio maana anasema naketi katika sifa.
si
Kwa hiyo ndani yetu kuna chumba kikubwa ambacho kinapenda sifa, sifa zaidi. Na kwa tatizo hilo, kwa sababu tuko na chumba kidogo cha kupokea kukosolewa, ndio maana unaona hata ile iliyoandikwa katika Biblia habari za Adamu na Eva na nini, walipokula tunda, Mungu wakati anakuja, yani ni kama anamkosoa Adamu kwamba Adamu, umekula wewe yale matunda. Swali lilikuwa limeenda direct kwa Adamu, lakini kwa sababu linahusu kukosolewa kwamba amefanya makosa, na nature yetu sisi tunapenda kusifiwa, unaona Adamu alivyoshtuka. Sasa mimi hapana, yule uliyeniletea ndiye ame, kwa maana ya kwamba kama kumkosoa akosolewe Eva, sio yeye.
Eva
Kwa hiyo mwanadamu huwa hapendi sana kukosolewa, anapenda sana kusifiwa. Ndio maana hata mkosoaji mwenyewe na yeye hapendi kukosolewa, na yeye anapenda kusifiwa kwamba unajua kukosoa, lakini sio yeye kumkosoa. Ndio maana kuna watu wengi hata humo mitandaoni unakuta mtu ameweka posti ya kumkosoa mtu. Ukimkosoa yeye anavyolipuka, anaruka kama vile umemchoma kisu. Kwa hiyo kwa nature ya binadamu tunapenda kusifiwa, sio kukosolewa. Lakini tunasahau jambo moja, kwamba kama unapenda sifa, usifiwe kwamba umefanya vizuri. Huwezi kufanya vizuri bila watu kukurekebisha ili uwe vizuri. Tunapaswa kusema hata kama tuna chumba kikubwa kwenye moyo kinachopenda kusifiwa, turuhusu kawepo na kachumba kengine. Ndio maana unaona majengo yote haya magorofa nayo yaona mjini, pamoja na magorofa marefu, bado kuna kajumba kadogo ka mlinzi, yaani kadogo tu, lakini hako ndo kanaweka usalama wa jengo kubwa.
wa jengo kubwa.
Kwa hiyo unakuta hatukienda kijijini, mtu anajenga nyumba kubwa, lakini kuna kajengo pembeni kadogo kajiko, ndo kanafanya ile nyumba kubwa iwe na heshima. Unaona? Kwa hiyo hata kwenye maisha yetu tunapaswa kule ndani uweke kachumba kaulinzi, kajiko kakuweka usalama wa hicho chumba chako kikubwa kinachotaka sifa. Kwa maana kwamba ili sifa zako zile zikae sawa, wanapaswa wawepo watu wa kukurekebisha kwamba umekosea 1 2 3. Alafu tunamtazama wakati wote mtu anayekurekebisha, tunahisi kama hakupendi, tunahisi kama anapambana na wewe, tunahisi kama anakulet down. Lakini tunasahau kwamba siku zote anayekukosoa kwa nia njema anataka kufanya vizuri zaidi. Kwa mfano sisi tumefika hapa ni kwa sababu kuna watu wanaturekebisha, wanatukosoa. Ndio maana wahubiri wengi ambao wanafanya vitu vyao vizuri na kwa busara, wana wazee nyuma yao ambao wanamwambia hapo umekosea, hapo umekosea. Kwa mfano mimi niko na maaskofu ambao ni mababa zangu wa kiroho ambao hawaniogopi. Siku nikikosea huwa wananiambia kwamba katika mahubiri yako kuna sentensi 1 2 3 usirudie. Kuna maneno moja. Unajua kuna wakati mwingine unakuwa kwenye emotion. Mbali na kwamba tunatumaini Roho Mtakatifu anatupa vya kusema, lakini pia kuna emotion zetu sisi wanadamu. Unaweza ukawa kwenye emotion ukatamka kitu ambacho hakipo sawa.
Hakipo.
Lakini kama kuna watu ambao walikusikiliza bila emotion wakakwambia umezungumza 1 2 3 haiko sawa kwa sababu 1 2 3. Ukikubali kurekebisha na ukafanya vizuri, maana yake unakuwa mhubiri mzuri zaidi kuliko unasema mimi sioni mtu yote wa kunishauri, sioni mtu yote wa kunikosoa. Yaani mimi sasa unajifanya wewe sasa ni zaidi ya Mungu sasa. Yaani unajifanya wewe ndio unajua kila kitu. Na ndio maana tunawaambiaga watu wanapaswa kujua Mungu alivyotuumba ili tukae kwa unyenyekevu na kwa uzuri. Kila mwanadamu amemwachia mapungufu fulani. Yaani yako ndani ya kila mtu. Nilikuwa naongea na watu huko Kongo. Nawaambia msifikiri Mgogo anapo alikwa hana mapungufu. Lakini wale wanaomwalika wanaangalia faida na mapungufu. Wanaona faida ni kubwa kuliko mapungufu. Lakini yapo. Sasa haya mapungufu watu wakijaribu kukuonyesha kwamba pastor unafanya vizuri kasoro 1 2 3. Sasa watu huwa wana panic, na akipaniki wengine ndio wanaenda kuandaa clip ya kujidefend. Huko no piga vita. Yaani mtu amekufuata inbox, amekurekebisha mahali unapokosea. Sasa kwa sababu unapenda upokee tu sifa. Watu tu waseme Mgogo unafanya vizuri, Mgogo si na nini Mgogo. No, kuna wakati unakosea. Na kuna wakati Mungu tena Mungu wa ajabu sana anaweza akakutumia mtu dhaifu kuja kukurekebisha. Kwa sababu wale wenye nguvu wanaogopa kupoteza mahusiano na wewe. Wanakulealea hata wakati wanakupamba pamba wakati unafanya na hilo ni la kwanza kwamba lazima turuhusu chumba kidogo cha kupokea nani.
Wanakupamba pamba hivi,
La pili, nikijibu swali lako, kwa nini watu wengi hawapendi kuambia watu ukweli au kuambiwa ukweli? Unajua siku hizi watu wameshagundua riziki ipo kwenye sifa. Ndio watu wamegundua kwamba ukitaka kula uwe na kifurushi kikubwa cha kusifu. Yaani jiunge kwenye praise ya kusifu watu. Ndio limezaliwa hili neno chawa. Yaani hao wote unaosikia wanasema chawa, wameelewa ndani ya uchawa kuna kula, ndani ya uchawa kuna hiki. Na wanajua ukiamua kumwambia mtu ukweli riziki hamna. Yaani kutoka kwa yule uliyemwambia ukweli huwezi kupata kitu. Lakini kwa yule uliyemsifia hata kwenye madhaifu yake una mkate.
unapata chochote,
Kwa ndio maana watu sasa wakachagua mkate bila kuambia ukweli. Lakini mimi nasema ukiona watu wanakutapatapa, wanakusifia sifia, huenda kuna kitu wanachokitaka. Lakini mwisho wa siku huku kuna mengine wanayokusema ambao hawawezi kukuambia kwa sababu unajua wakikwambia watakosa mkate. Na ndio kitu ambacho kimefanya watu wengine wameharibika zaidi, kwa sababu hawampati mtu wa kwenda kumface na kumwambia. Na ndio maana hata unapomkosoa mtu mueleze makosa yake, na umueleze na anatokaje, na umueleze kwamba akifanya 1 2 3 atakuwa vizuri. Umwambie kwa sababu sasa hivi pia kuna ukosoaji ambao hauna afya. Yaani mtu unamkosoa halafu umwambie makosa wala umwambie njia ya kutoka. Kwa sababu mkosoaji unapaswa uione barabara kwamba hii ina makorogation, ni mbaya, haifai, pita hii iko vizuri na vizuri. Hasa wengi wanaishia kukosoa halafu hawatoi suluhisho la mimi nimekosea kweli, nifanyeje?
suluhisho.
Kwa hiyo na kwa kuwa watu wanajua watu hawapendi kukosolewa, ndio maana watu hawataki kuambia ukweli. Kwa mfano, tuna viongozi wa kitaifa, maraisi, mawaziri, sijui wabunge, sijui watu gani. Ukienda direct kumwambia rais unakosea 1 2 3, usalama wako Ni mdogo. Ukienda ukimwambia mbunge hivi na hivi, anasema unatafuta cheo changu. Ukimwambia mkurugenzi unakosea hapa, anasema wewe hukunileta, kuna mtu anine, na wala atatuma watu wapambane na wewe. Ukisema polisi unakosa mimi, wewe unatafutiwa kesi zingine uwekwe ndani. Ukifanya hasa watu wakaona hii ni hatari. Kwa hiyo unakuta wengi wamejikuta kwenye uchawa ambako hakuna hatari yoyote. Lakini kukosoa kuna riski. Kwa sababu huyu naye mkosoa hujui atarespondi vipi. Kwa sababu kuna watu ambao wanaenda direct kwamba ukimkosoa unashughulika na ugali wake. Ukimkosoa unashughulika na ulaji wake. Sasa hakuna kitu watu wanachokitetea zaidi ya sahani. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wanawasifusifu watu hata mahali ambapo wamekosea. Unaona? Ndio maana kuna sehemu nyingi wanasema sijui ya maoni, weka sijui nini ya maoni, sijui nini ya maoni. Lakini wengi wao hata yale maoni hawayasomi kwa sababu hawataki kuumiza mioyo yao. Unaona shida iliyopo. Kwa hiyo ndio maana dunia inapaswa ikubali kwamba kama huwezi kuwa perfect, maana yake kuna vitu na unakosea. Ndio maana nagusia mara nyingi tukiwa barabarani, traffic wapo kutafuta makosa. Tena kwa mfano sasa hivi traffic wakikaa barabarani, asilimia kubwa wanadili na makosa kabisa. Zamani walikuwa wanaonea, lakini siku hizi traffic wako vizuri sana. Yaani ukiona amekupiga mkono kuna kosa. Na wanasimama sehemu za makosa. Wanasimama kwenye sehemu za zebra, mistari, vibao vya 50. Unaona? Wanajua tu kabisa kwamba kuna madereva ambao wanajua lakini hawataki kufanya wanavyojua. Nenda mahali popote utakapomkuta traffic anasubiri makosa. Unakuta amesimama mahali pana mistari, amesimama mahali zebra, amesimama mahali kuna kibao cha 50. Unaona? Kwa hiyo anapokuambia umekwenda zaidi ya 50, unapaswa ukubali yale makosa kwa sababu dashboard ya inasoma. Kiukweli wakati mwingine madereva tunabisha tu. Lakini pale unajua kabisa hapo niko 120. Unapigwa mkono alafu mtu anafoka. Hao unanionea wakati dashboard yako ilikuwa inaongea. Kwa hiyo tukubali kwamba mahali ukikosea kubali.
Kubali.
Kubali makosa. Ukikosolewa kubali kukosolewa. Ingawa najua kwa nature ya binadamu kukosolewa kunauma. Ndio maana watu wanasema ukweli unauma. Kwa sababu wakati wote hata aliyekosea anataka aonywe kistaarabu. Unaona?
Kwa mfano wewe najua sio mwanasiasa, lakini huwa unakuaga unapita pita huko kwenye mitandao. Juzi umeona kwenye ziara ya Paul Makonda, wananchi walikuwa ni wengi sana, lakini namna ambavyo alikuwa na solve yale mambo, inaonekana kama kuna baadhi ya watu hawapendi hivi, mpaka kuna siku akasema kuna watu nahisi kunifanyia hivi.
Ndio. Wanataka kunifanyia nani? Unajua kile kitu anachokifanya Makonda lazima kitamtengenezea maadui. Kwa sababu ni kama serikali ya Rwanda. Rwanda wamekazia usafi. Mbali na mambo mengine, usafi. Sasa nyumbani kwako pakiwa pachafu, wanakutumia kikosi cha serikali kinachofanya usafi, waje wakufanyia usafi. Wakikufanyia usafi wanakuandikia invoice kwamba wewe si ulikosa muda, sisi tumekusaidia, tumefanya usafi. Sasa hivi wale majirani wanapoona kile kikosi kinakusafishia nyumbani kwako, ana aibu ni ya nani?
Aibu ni ya kwako.
Si ni ya kwako mwenye nyumba. Sasa wewe imagine Makonda anatoka huko anakuja kutatua matatizo ya watu walioonewa, alafu kiongozi huko hapo. Maana yake anayepata aibu ni huyo, kwa sababu kama hawa watu wote wanalia. Kuna mtu mmoja alisema watu wanapeleka mahitaji yao mahali kusiko sahihi, kwamba makosa sio mtu sahihi. No. Wanasema walipaswa kwenda mahakamani, walipaswa kwenda wapi? Huko kote watu wameenda, hawajasaidiwa. Na watu wako na madokumenti ambayo yanaonyesha alifika mahakamani, alifika wapi, mengine kesi alishinda, lakini hapewi haki zake. Sasa hivi sasa ni kama ni dawa iliyopo sasa ni kuanikana. Wanayemwanika ni nani? Ni huyu kiongozi ambaye hakutimiza wajibu wake.
Wajibu wake. Yeah.
Kwa vyovyote vile hawa ambao viongozi wanaumbuliwa, maeneo yao yamekutwa yana takataka, Makonda ndo anakuja kufagia, lazima hawezi kumpenda Makonda. Na ndio maana tunamuomba Makonda, Mungu amuinulie kina Makonda wengi, Ili hiyo issue zote hizo asipambane nazo peke yake. Yaani ainuke wengine huku, ainuke wengine huku, wengine wa kutetea raia. Akiwa peke yake itakuwa ngumu. Huwezi kuweka kipande kimoja cha nyama kwenye sufuria kubwa la ndizi ukategemea ndizi zote zitakuwa na hiyo kipande kimoja.
Itakuwa na nyama.
Ndio iliyopo sasa. Sasa hivi ni kama waziri mkuu amepata mtetezi. Maana zamani hivyo vitu anavyoviibua Makonda ndo alikuwa anashughulika navyo waziri mkuu peke yake.
Waziri mkuu.
Sasa Makonda amekuja ni kama na support ile kitu ambacho waziri mkuu alikuwa, kwa sababu yeye ndio mkuu anashughulikia mambo yote ya serikali. Mawaziri wote wako chini yake. Ndio alikuwa anafuatilia hivyo nini. Lakini unakuta huko kote huko wako mawaziri ambao walipaswa washughulikie hayo. Na waziri mwenyewe hafanyi kazi peke yake, yuko na makatibu au makatibu wanafanya kazi na watu wa maidara wa section mbalimbali, lakini watu wamezembea. Yaani unajua mimi kuna wakati nikisikiliza ziara za Makonda, yani sijawahi kusikiliza ziara ngapi hivi hujalia machozi.
Yeah.
Yani ya watu wanavyoteseka, wanavyojieleza, mpaka unalia machozi. Unaona, Watanzania tunatesa na kiasi hiki. Angalia miradi mingi ambayo serikali imewapa watu binafsi. Wamejenga mahospitali, wamejenga mashule, kwenda kulipwa hela zao, wapitie peponi, wamuombe Yesu ashuke mara ya pili aende msalabani ndio wapate hela zao. Wakati mtu amejenga nyumba, jengo liko pale, amejenga kila kitu na engineer amekagua, lakini hawalipi. Na zile pesa walizokuwa wanajenga, maana siku hizi serikali inasema hata wewe tukikupa tenda uwe na mtaji. Hasa kwa kuwa huyu ana mtaji anaenda kukopa benki. Benki wanasema utalipaje? Anasema na mradi nimepewa na serikali na hizi hapa. Benki wanamwamini, kajenge, anajenga inaisha. Haya, kulipa sasa. Anachelewa, alafu wakati huo huo kule nani ile si mkopo wa benki.
Unaendelea
Riba inaendelea kuzaa huku, nazungushwa kushoto, kulia, kunini. Mtu amefanya na kitu ni cha serikali. Unaona? Lakini unafanyaje? Unaishtaki serikali kuipeleka wapi?
Sasa tufanyeje ili mfano kama viongozi ambao wakati mwingine wauone kwamba ukweli, yani kukosolewa katika jambo fulani ndio tiba katika mambo ya maisha.
Unajua kinachofanya mpaka wale watu ambao walikuwa nakosoa warudi nyuma ni pale unapomrekebisha kiongozi fulani, alafu jamii inakuachia huo mzigo. Sasa inaonekana kama ni vita binafsi. Lakini wananchi tungekuwa tunaungana. Ni kwa mfano mtu amesema 1 2 3, kwa mfano kuna vitu Makonda alikuwa anashughulikia pale. Sasa ikiwa wananchi wote tutakuwa nyuma ya Makonda, akina Makonda wengi watainuka. Lakini kama kuna wananchi wote tutamwachia, watu wengi watarudisha majeshi nyuma. Kwa mfano kuna watu ambao serikalini walikuwa na wanakosoa serikali 1 2 3. Walipoanza kushughulikiwa, raia wote wakarudi nyuma.
Akarudi nyuma.
Kwa hiyo hata huyu ambaye alikuwa anajaribu kuonyesha na yeye ana mwisho anasema niliokuwa niwapambania, hata hakuna naye anayeshughulika na mimi, anayenitia moyo, ni kama wananiachia hii vita iwe ya kwangu peke yangu. Kwa basi tuache mambo yaende kama yalivyo. Kwa hiyo tunapaswa sisi raia, kama kuna jambo mwenzetu mmoja ameliona haliko sawa, raia tusimame naye, tuungane naye, na yule anayekosolewa ajue anakosolewa ili afanye vizuri. Kama cheo chake kinahusu kula, ndio tuje tumchague vizuri. Kwa mfano mtu anasimama anasema barabara hii mbovu, vidaraja vimefanya nini? Hasa mbunge badala ya kutafuta namna ya kusolve, anamwendea mtu personal.
Kwa nini?
Kwa nini unaripoti hivi? Kwa nini unatangaza hayo? We nani kwanza? Kwa hiyo unataka mimi wananchi wanichukie? Wewe si tulikuchagua uwe mdomo, kwa sababu mbunge si unaijenga. Mbunge si unaitoa hela, wewe ni mdomo. Wewe ungana na huyo mwananchi kusemea kwamba kweli serikali hapa. Hasa mtu anasema kwa hiyo inaonekana mimi sifanyi kazi. No.